Yohana 14 kuanzia fungu lake la kwanza. Msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Maana mimi nikienda na kuandalia makao, nitarudi tena, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Tomaso akamuuliza, Bwana, uendapo hatujui, nasi twawezaje kujua njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mmemjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia Filipo, nimekuwapo nawe siku hizi zote, usinijue Filipo? Tangu sasa ukiniona umemwona na Baba. Sadiki hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana asifiwe. Wakaji wa Vipingo, Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua unashiriki nasi kwa mara ya kwanza, ndio unashiriki Sabato, naomba usimame. Leo mara ya kwanza unashiriki Sabato, naomba usimame. Kama ni wasimamishi, simama utusalimie, simama. Siogope, simama tu. Simama. Haya, fanya hivi. Semeni amina. Haya, kuna wengine wameogopa. Angalia mwenzako, mwambie unapendeza hata kama uliokoka kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambalo sio lazima nihubiri. By the way, Mungu alikuwa na uwezo wa kutuma watu wengi tu wafanye kazi hii, lakini aligundua ya kwamba nikuja niifanye. Kwa hivyo jina lake litukuzwe katika jina la Yesu. Anapaswa utukufu kwa sababu ya wingi na fadhili zake. Basi nishukuru wanakwaya wa kidogo basi kwa nyimbo ambazo wanazisifu na kuimba. Nimeenda kanisa yao, nimehubiri, lakini leo wameimba sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikirudi kidogo basi muimbe hivi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Ile ajenda yangu pia msisahau, endelee kuizungumzia mpaka Yesu arudi. Sasa imena zimepungua, sijui kwa nini, lakini hiyo ajenda Mungu awasaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Tuombe. Muumbaji wetu, Mfalme na Baba, katika jina la Yesu, kwenye viwanja hivi ninaposhuka, naomba uniruhusu kukuinua juu, kanipatie ulimi ulioelekezwa, nikazungumza yaliyo yako peke yake. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tunaamini.
Amen.
Wapendwa, kwa wale wanaojiunga nasi leo, tumekuwa na mada inayosema turudi nyumbani mwenzangu. Ndio imekuwa mada yetu kwenye mkutano huu. Tumekuwa tukijitafuta katika mkutano huu. Ni jambo gani ambalo huenda hatujalijua vizuri, huenda tunalifanya kwa kutojua, huenda Mwenyezi Mungu apendezwi nacho, ili kwamba tukiacha hicho, ili kwamba turudi miguuni pake Yesu Kristo. Basi mchana huu mada yetu inasema, je, unaweza kushuka ili mwingine ajue Yesu? Je, unaweza kushuka ili mwingine afanye nini? Ajue Yesu. Wimbo tulioimba nambari 56, sio kawaida yangu kupitia wimbo ambalo nimeitoa katika hubiri langu, lakini ninaguswa na wimbo huu, na mwandishi wa wimbo huu hajaimba nyimbo nyingi sana katika nyimbo hizi za Kristo, lakini ananigusa na maneno ya wimbo anayotamka kwenye wimbo huu. Anasema habari hizi: walio kifoni nenda waponye. Anasema walio kifoni nenda waponye. Ili aseme hivyo, inamaanisha amepitia katika hali mbaya, huenda amepitia katika masikitiko fulani, huenda hakuna mtu aliyekaribia katika kumwambia habari za wokovu, lakini huenda katika kutafuta tafuta kwake akakutana na Yesu Kristo. Kwa hivyo anakumbusha tu mimi na wewe ya kwamba kuna watu ambao wamewaacha kule kifoni, kuna watu wanakufa katika hali yao ya huzuni. Anasema watoe katika shimo walio nayo, wanaanguka, anasema wainue. Habari njema wafanye nini wapendwa? Wajulishe.
Anasema wajapo kawia utawaita sawa, lakini watakawia kwa sababu ujumbe ni geni, hawajalizoea, watakawia, hawatakuja mara moja vile unavyotarajia. Mwandishi wa wimbo anasema uwasubiri mpaka wakuje toba katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwasubiri, anasema Mwokozi hawezi kuwadharau hata katika hali yao, hata katika njia yao, Yesu hawezi kuwadharau. Ema, habari hizi ambao unapenda uwasamea tangu zamani. Yeye akumbuki kile wanachokifanya. By the way, hata ukifanya sahihi dhambi, Yesu akumbuki hicho ambacho umekifanya, anakumbuka kile ambacho utakifanya baadaye. Bwana asifiwe. Hilo ndilo ambalo ana haja nayo. Ni hatua gani utakalolipiga katika maisha yako ya wokovu? Anasema na ndani ya moyo wa wanadamu Yesu anajua kuna shida tena huzuni, watakukwaza, lakini kwa Yesu kuna rehema kuwaponya na kuwaokoa. Anasema hivi, mstari wa mwisho, walio kifoni nenda waponye. Kazi ni yetu, zawadi iko, nguvu kuhubiri, Yesu atatoa katika jina la Yesu. Natumai msomaji yuko mahali. Msomaji yuko wapi nione? Msomaji yuko wapi? Barikiwe sana. Nikwambie tu wapendwa, katika maisha yetu ya Kristo, vile ambavyo tulipokea Yesu Kristo ni tofauti sana, tofauti kabisa. Kuna mwingine alihubiriwa akaja, mwingine alisikia waimbaji akafanya nini? Akaja kwa Yesu. Wengine pia walisoma vitabu kama mimi wakaja. Kwa hivyo kuna kile ambacho ilikuleta kwa Yesu. Kitabu ni cha Luka 15 anzia aya ya kwanza.
Biblia inasema,
Je, unaweza kushuka ili wengine wamjue Yesu? Soma.
basi watoza ushuru wote
Watoza ushuru wote na wenye dhambi
na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia
walikuwa wakimkaribia Yesu
wamsikilize.
ili wamsikilize. Tulia hapo. Watoza ushuru katika Wayahudi na wenye dhambi walikuwa sio watu wa kutamanika, lakini waliposikia Yesu anazungumza walimkaribia ili wapate kusikia habari. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Mafarisayo na waandishi
Mafarisayo na waandishi wakanung'unika, wakasema,
wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi,
mtu huyu wakaribisha wenye dhambi tena hula nao.
tena hula nao.
Mtu huyu anakaribisha wenye dhambi tena anakula nao. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu wako na fikira fulani ya kwamba kuna watu wanaofaa na kuna wengine hawafai. Kuna wanadamu ambao wanadhani tayari mimi nimefika mbinguni, wengine hawajafika. Kuna fikira fulani ya low self esteem katika maisha ya wanadamu. Kuna mtu akijiangalia anajiona niko duni, sifai. Kuna mwingine akijiangalia anaona niko sawa, nimetosha. Katika maisha ya wanadamu, wanadamu wako katika vitengo hivyo. Wengine ambao wanaona niko bora, sihitaji kurekebishwa, sihitaji kuambiwa. Lakini kuna mwingine hata katika uzuri wake anaona mimi sifai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwakumbushe tu, kilichomleta Yesu ni kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana asifiwe. Katika Luka 15:10 anasema nalikuja kutafuta, na 9:10 kuniradhi, kile ambacho kilipotea. Ndiyo lengo kuu la Kristo. Naomba nipate taratibu sana. Kwa hivyo katika maisha yetu kuna ile hali ya kwamba wengine tunajiona kuwa chini, lakini kuna habari njema ambayo Yesu anataka kufundisha siku ya leo. Enda katika Luka 2 andika haya 8, tusome kitu. Luka 2 mstari wake ni wa 8. Biblia inasemaje? Luka 2:8 inasema, soma.
Luka 2 mstari wa 8, Biblia inasema, katika nchi ile ile
Katika nchi ile ile
walikuwako wachungaji
walikuwako wachungaji wakikaa makondeni.
wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Soma.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla,
Malaika wa Bwana wakatokea ghafla.
utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Soma, soma. Wakajawa na hofu kuu. Soma.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu
Malaika akamwambiaje? Msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema kutoka kwa Mungu. Soma.
itakayokuwa kwa watu wote.
Aha.
Maana leo katika mji
Maana leo katika mji wa nini?
wa Daudi amelazwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Wa Daudi amelazwa. Soma. Soma.
Na hii ndiye ishara kwenu,
Tuende taratibu sasa. Na hii ndiyo ishara kwenu. Soma.
mtamkuta mtoto mchanga
Mtamkuta mtoto mchanga
amevikwa nguo za kitoto,
amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la ng'ombe.
amelala katika hori.
Tulia hapo. Kwa uchaguzi wa Mungu, Mungu akachagua mbinguni. Kulikuwa na makao makuu katika dunia ambayo Yesu Kristo angezaliwa na awe comfortable, lakini with the choice of God himself akachagua Yesu Kristo azaliwe katika hori la ng'ombe. Sikia, mahali ambapo haipendezi, mahali ambapo pananuka, mahali ambapo hapafurahishi, Mungu akachagua Yesu azaliwe mahali kama hapo. Nifuate taratibu sana. Mungu akachagua ya kwamba Yesu Kristo azaliwe mahali hapo, kutufundisha kukua katika hali duni haimaanishi ya kwamba utaishi katika hali duni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Low life, hata kama umezaliwa katika hali ya duni haimaanishi ya kwamba wewe utabaki hapo. Bwana asifiwe. Mungu anatarajia mazuri siku zote, anaitaka kututoa mahali fulani atufikishe katika goli ambalo anahitaji. Lakini sikia, katika ile hali ambayo haipendezi, Mungu amemweka Yesu katika hali ambayo haipendezi ili mimi na wewe tukaokolewe katika jina la Yesu.
Amen.
Nitumie na Luka nikukumbushe kitu ambacho unakijua. Katika Mwanzo 2:7 Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kukwambia mimi na wewe tuliumbwa katika udongo, we are nothing. Sote, uwe nani, uwe una magari ngapi, uwe una majumba ya ghorofa ngapi, uwe una mali kiasi gani, uwe uko katika hali ya chini gani, sikia, sote tulitoka katika udongo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sote tulitoka katika udongo. We came from nothing. We came from the lowest to the highest. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulitoka mahali ambapo haipendezi, lakini ilikuwa ni uchaguzi wa mbingu kutufundisha wanadamu, hufai kujiona kuwa bora kushinda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hufai kujiona kuwa bora. Angalia mwenzako, mwambie hivi, mwangalie tu, mwambie vile unaringa sana, nikukumbushe wewe ni udongo tu. Mwambie endelea kuringa, lakini wewe ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. We are nothing before God. Actually, kitabu kizuri cha Wakorintho ni wa kwanza 13 kuanzia haya ya kwanza. Anasema kama sina upendo mimi ni kitu gani? Bure. Bure kabisa. You know what? Kile ambacho kinanifanya mimi kuishi ni Yesu. Maana Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Yule ambaye ananibidisha kuishi na kuendelea vizuri ni Yesu Kristo. Na ndio maana anaposema njoo, anapoita mtu na kumtafuta mtu, anapotafuta mtu kila kona, lengo lake ni kuwakaribisha na kuwarejesha. Maana anajua ninao kondoo wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninao kondoo, nyinyi mmekuwa shahidi. Watoto wakifundisha watoto wengine wakasema amen, Elkana, wakasema Penina, wakasema Samuel. Inamaanisha wana majibu katika jina la Yesu. Ni watoto wa nani? Wa Yesu. Nataka nikumbushe, Yesu alipokufa msalabani alikufa kwa ajili ya kila mmoja. Alikufa kwa ajili ya kila mmoja. Hebu angalia mwenzako, muulize, ulizaliwa kanisa gani? Muulize tu hilo swali. Muulize tu kama alizaliwa SDA, achana na yeye. Lakini kama alizaliwa kanisa lingine, usikie jibu yenyewe takupa. Sasa mwambie, Rudi hiyo kanisa ulikuwa kimawazo, rudi hapo kimawazo na uone hiyo, alafu angalie na vile uko sahihi. Je, unaweza kuambia mtu hajajua Yesu nini? Bwana asifiwe. Kumbuka, tunaweza kuwainua watu walio chini namna gani? Watu ambao hawajajua wokovu ambao tunaijua namna gani? Wanawezaje kurudi nyumbani ile wanakwaya wameimba? Hiyo ndiyo goal yetu. Lengo kuu ni kwa ajili ya kuwatafuta watu, kuwaleta kwa Yesu. Ni kwa ajili ya kuwatafuta watu na kuwaleta kwa Yesu Kristo. Kaji wa Vipingo naye nisikia, hata katika hali tuliyo nayo, hata katika upweke tulio nayo, Yesu anakupenda. Bwana asifiwe. Yesu anakupenda. Rudi katika Luka uelewe tu kinachomaanisha. Luka 15 tuanze mstari wa 11. Biblia inasemaje? Luka 15 anza mstari wake ni wa 11. Msomaji soma. Inasema soma hata bila hiyo, soma tu. Aha.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Aha.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali
Kamwambia baba, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake.
Aha.
Hata baada ya siku si nyingi,
Hata baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
ile mdogo akakusanya vyote
akasafiri kwenda nchi za mbali.
akasafiri kwenda nchi za mbali. Soma.
Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Aha. Aha. Aha.
Kisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi.
Aha. Achana hiyo maneno kwa mtumishi. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, zidi kutuongoza jinsi upendavyo. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tunaamini. Soma haya ya 14. Biblia inasemaje? Aha. Soma.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
Alipokwisha amekwisha kutumia vyote,
njaa kuu iliingia nchi ile.
njaa iliingia nchi ile,
Yeye naye akaanza kuhitaji.
yeye naye akaanza kuhitaji,
Akaenda kushikamana na wenyeji
akaanza kushikamana na wenyeji moja wa nchi ile,
mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani
naye alimpeleka shambani kulisha nguruwe.
kulisha nguruwe.
Tulia. Huyu ni mtoto wa Kiebrania, na Waibrania kama kuna mnyama wanachukia mpaka hivi leo inaitwa nini? Nguruwe. Wanachukia sana. Lakini huyu Mwibrania, this Jewish boy, anaenda kulisha nguruwe. Kumbuka, he was very high, alikuwa na kila kitu, lakini leo hana chochote. I want you to understand, you can be very high minus God. Go very high, jione huko sawa, but minus Christ, kesho tukakuona kama si mtu. Unaweza kuwa mtu ambaye ni tajika, nimeona kwetu mtu ambaye ni tajika sana na ukaendelea vizuri, lakini kesho kwa sababu hakuna Yesu ukabaki bila chochote. Biblia inasema haya 16, soma.
Akawa akatamani kujishibisha kwa maganda
Akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe.
waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Kumbe sometimes, wakati mwingine tunaweza kushuka chini. Tena nakwambia, kumbe Yesu ni mzuri. Yesu amefunika uchi za watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametufanya kuonekana watu tajika na ilhali sio watu tajika. Huyo ni Yesu. Ametuwezesha katika hali tuliyo nayo kuonekana kuwa bora. Kama yeye anafanya hivyo hata katika hali tuliyo nayo, hata licha ya kwamba tupendeke na ilhali anatupenda. Wapendwa, ninapaswa kumpenda mwingine hivyo hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
17 Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake.
Inasema,
Soma.
alisema, Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza?
Aha. Aha. Tulia. Anasema alipozingatia. Sometimes ni vizuri kuzingatia. Mkaaji wa Vipingo, ni vizuri kuzingatia. Je, mahali ambapo unakaa unaona upo sawa? Ningependa kuuliza mkaaji wa Vipingo, mahali ambapo unashiriki umekaa ukazingatia ukaona kweli unaandamana na Biblia? Je, ukijiangalia unaona niko vizuri na Yesu? Jana huyu alipozingatia moyoni mwake akakumbuka baba yake nyumbani, akakumbuka mali walio nayo, akakumbuka vile nyumbani inakaa inapendeza. Jana huyu kwa sababu ya kukumbuka nyumbani, kwa sababu ya kuzingatia moyoni, sometimes we need to come into our senses. Sometimes kabla kuamua kufanya jambo, kumbe ni vizuri kufikiria mara mbili. Mwambia mwenzako hata kabla hujazungumza, fikiria unazungumza na nani na wakati gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza zungumza kitu kikakuua wewe kwa mazungumzo tu, very polite communication, lakini kakuramba. Wanasema vijana wa leo, nafanya nini? Soma
Na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
ili hapa ninakufa kwa njaa, nitaondoka.
Nitaondoka, nitakwenda.
Wakati tu mwanadamu anapoamua kuondoka, kuanza kusafiri kuelekea kwa Yesu, hapo ndipo maisha yake inaanza kuinuliwa na Yesu. Amina.
Amen.
Wakati ambapo unaanza kurudi kwa Yesu, wakati ambapo unasikia wito kama Yesu anakuita, that is when the life changes. Hapo ndipo ambapo Mungu anabadilisha kila kitu. Anakufanya wewe ambao ulikuwa utamaniki unaanza kutamanika. Punde tu unapoanza uchaguzi wa kurudi kwa Yesu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema moyoni mwake nitaondoka. That act ya kufanya nitakwenda ni uchaguzi ambalo mwanadamu anapoamua, Mungu anahakikisha ya kwamba haubaki vile ulivyokuwa katika jina la Yesu. Kwani si Paulo anasema katika Wakorintho ni wa pili 5:17 ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Bwana asifiwe. Inamaanisha there is a change when you come to Jesus. Soma mtumishi.
Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, nimekosa juu ya mbingu
Aha. Kwa baba yangu na kumwambia baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena,
na mbele yako, sistahili kuitwa, nifanye kama mmoja.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Soma.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Alipokuwa angali mbali,
Alipokuwa angali mbali, kwa vile babake pia alikuwa anamtafuta. Mkaaji wa Vipingo, Yesu angali anatafuta. Niliwaambia hapa nilipokuwa hapa kwa picha, mkaona ya kwamba Yesu alikuwa Mungu yuko kazini mpaka hivi leo, akitafuta, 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 na atatafuta mpaka wanadamu wamjue katika jina la Yesu.
amen,
Angali anatafuta. Baba yake alikuwa anamtafuta. Kwa hiyo baba alipomuona angali mbali, soma,
baba yake alimuona akamwonea huruma.
aha, akamwonea huruma. Angalia, hata katika hali tuliyo nayo, hata katika hali ya upweke. Enda katika Wakorintho wa pili 4. Korintho wa pili 4, soma haya 7. Unarudi hapo kwa Luka. Korintho wa pili 4 inasema,
7 inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
aha, soma, aha, soma, soma.
Pande zote twadhikika,
Pande zote twadhikika, lakini hatusongwi.
bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Twaona shaka, lakini hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwana mpotevu alipotupwa chini, Alipojiona hawezi, kumbe Yesu alikuwa amemshikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi katika Luka, alipomwona angali mbali, soma, alimwonea huruma kwa sababu alikuwa anamtafuta hata katika hali yake. Tulia mpendwa, hata katika hali yake. Kuna vijana ambao leo ukiwaangalia huenda wamejaa katika ulevi, ulevi imewalemea. Kuna msichana hata huenda anajiuza maisha yake, najiona ndio nitapata fedha ya kuendelea kuishi. Wakati mmoja tukifanya mkutano kama haya, sehemu inaitwa Kondele, sehemu ya Kisumu, dada mmoja akakuja baadaye, baada ya mahubiri, sitasema jina lake, akasema, mchungaji, leo katika ubiri kuna kitu imeniguza. Mimi ni sex worker. Na ulipohubiri tu nikasikia nirudi, lakini kabla sijaenda kufanya hiyo kazi yangu ya usiku, huwa ninaomba. Huwa nafanya nini? Naomba ili Mungu amwezeshe, akirudi jioni, akirudi asubuhi, watoto wake wakule, watoto wake wawili. And I felt she need more grace. I need more grace than his. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hali aliyo nayo, kumbe Yesu alikuwa anamtafuta. You see, the world saw a sex worker, lakini Yesu aliona mtoto wake. Bwana asifiwe. Ulimwengu naona mtoto analewa katika mihadarati, lakini Yesu anaangalia mtoto wake katika hali ambayo yuko. Yesu anaangalia mtoto, anatafuta mtoto wake. Soma msomaji, soma. Aha.
Yule mwana, samahani, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Aha. Akamwangukia shingoni, akambusu sana. Soma.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini kabla aseme nifanye kama mmoja wa watumishi wako, baba yake hakumruhusu aseme hivyo. Umeona hiyo? Baba yake hakumruhusu aseme hivyo. Because God do not have servants. God has sons and daughters. Bwana asifiwe. Mungu ana wana na wake ndio alio nao. God do not have servants. Hata katika hali ya wanadamu walio nayo, bado Mungu anaona watoto wake. Hata katika hali ya upweke, Mungu anaona watoto wake. God sees his sons and daughters. Kabla aseme chochote, Mungu akasema, I am seeing my daughter. I'm seeing my daughter. My son anaumia. Katika hali uliyo nayo, Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini wapendwa? Na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anasema chukua nira yangu, nami nitakupa hii yangu iliyo nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, je, tunaweza kushuka? How low can we go ili wengine wainue wamjue Yesu? Kule kwetu tunasema mtu wa Mungu anatamani kuona uso wa Mungu, lakini mtu wa Mungu amezuia mtu wa Mungu kuona uso wa Mungu. Kumbuka nimesema wote ni watu wa Mungu, hata katika hali walio nayo ni watu wa nani? Wa Mungu. Mungu anawahitaji katika ufalme wake. Yesu alisema kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, si wa zizi hili, lakini Yesu anasema hata hao imenipasa kuwaleta ili kuwe na kundi moja. Kumbuka Mungu ana kanisa moja tu, ana mbili, ili kuwe na kundi moja. Yohana 10:16 anasema hivyo mpaka 17, kuwe na kundi, lakini ananipendeza hiyo 10:27. Yesu anasema Yohana, kondoo wangu wanajua sauti yangu. Bwana asifiwe. Kondoo yangu wanafanya nini? Wanajua sauti yangu. Ananipendeza na hilo.
Umemaliza Luka mpenzi?
Bado
Endelea. Aha.
22.
So, 21 umesoma.
21.
Aha.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Kamwambia nimekosa. Nasoma. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Soma.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora,
Baba akaambia watumwa wake, haya maneno amewaambia msisadiki. Leteni upesi vazi iliyo nao. Soma.
mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Mkamvike. Mtie na pete kidoleni. I want you to see something. Mungu hajaanza kukumbuka ya mabaya aliyoyatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, wanadamu kama tutaenda mbinguni itabidi tuvae sana kiatu ya Mungu. Angalia mwenzako. Because kabla umsamehe mtu utakumbuka 20 aliyotenda. Sijui utamsamehe saa ngapi kwa sababu ushakumbuka 20. Lakini Yesu hakumbuki hiyo. Lengo lake ni kwamba tuende mbinguni. Bwana asifiwe. Naambia nataka kufunika hii uchi yako. Bwana asifiwe. Mwanangu njoo, wacha nibebe hii mzigo. Wacha nibebe huu mzigo wa dhambi. Endelea kusoma msomaji.
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Soma. Mkamchinje. Nasi tule na kufurahi. Tule na kufurahi. God can make us so great. Actually, katika Luka 1:14 na 15, yule anayeweza kutuinua ni Mungu peke yake. Inajua tumetafuta njia ya mkato nyingi na haziendi. Tumetafuta njia ya mkato zingine zimeenda na bado una shida. Kwa sababu tumejiinua badala ya Yesu kufanya nini? Kutuinua. Yule mwana mpotevu alipojiinua badala ya Yesu kumuinua alimshusha. Lakini baadaye Yesu akamuinua. Bwana asifiwe. Soma. Soma msomaji, Luka 1:14, Biblia inasemaje? Luka 1:14 na 15. Biblia inasemaje msomaji?
Luka 1:14 na 15.
Aha.
Biblia inasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Inasema utakuwa na furaha na shangwe, watu wengi watakufurahia. Aha. Aha. Atakuwa mkuu mbele za Bwana.
hatakunywa divai wala kileo.
Tulia tu, atakuwa mkuu. He will be great in God's sight. Many of us want to be great, but not in the sight of God. And that is why tunarudi, tunaacha Yesu wakati mwingine, kwa sababu tulijaribu mambo hazijafanyika. We left Christ. Na tukajaribu mambo zikafanyika fanyika, ni kama zinafaulu, zikaanguka tena. Tukabaki vile tulivyokuwa. Let God make us great. Bwana asifiwe. Na inawezekana kama tumempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kweli kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli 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 kweli.
Kweli.
Nenda katika kitabu, namaliza na hili fungu ili tuombe. Biblia inasemaje katika kitabu cha Wafilipi 2 anzia fungu la kwanza? Wapendwa wa Mungu, tunawezaje kushuka ili wengine wamjue Yesu? Nataka wengine wakamuinue Kristo. Nataka wengine wakatabasamu ya kwamba kumbe Yesu anaweza. Tuko hapa kwa majuma mawili wakati wa Vipingo, kwa sababu Yesu amegundua mimi na wewe tunamhitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua watu wa Vipingo wanamhitaji. Watu wa Vipingo wanamhitaji. Hebu soma msomaji, unasemaje?
Inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu,
Soma. Ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, ikiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwapo ushirika yoyote na Roho, ikiwapo huruma yoyote, soma, ijalizeni furaha yangu katika mambo haya. Soma msomaji, ili tuwe na nia moja,
ili muwe na nia moja, wapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
mapenzi mamoja. Mwangalia mwenzako, muulize, je, kweli kenye hiyo fungu imesema wewe unanipenda vile hiyo fungu imesema? Bwana asifiwe.
Kwenye hiyo fungu imesema kweli. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Endelea kusoma. Aha.
Msitende neno lolote kwa kushindana
Msitende lolote kwa kushindana
wala kwa majivuno,
Nione kama ataweza kushindana. Soma. Aha.
bali kwa unyenyekevu
Bali kwa unyenyekevu kila mmoja.
na kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Soma. Aha. Amhesabu mwenziwe kuwa bora enda kukuliko umhesabu huyu kukuliko wewe. Hata chokora unafaa umhesabu kukuliko wewe. Aya, angalia mwenzako. Mwambie ni siku gani ulichukulia chakula ukapelekea chokora? Ma hawa waende mbinguni. Hawa waende mbinguni. Bwana asifiwe. Mwenda wazimu je? Mkorokoroni je? Yule ambaye amelewa katika ulevi je? Namna gani? Je, tunamhesabu? Lakini itakuwa ngumu kumhesabu kuwa bora kuliko wewe kama huyu haujamhesabu bora kuliko. Na unaimba naye kwaya ile. Barikiwe katika jina la Yesu. Soma. Aha.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila
Asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine.
wengine.
Enda, hiyo ni Biblia. Hebu muulize, umewahi soma hapo? Hiyo pia ni Biblia. Angalia mambo ya watu.
Wengine.
Ndio maana tuko Vipingo. Ndio maana tukiambia kidogo basi warudi Sabato ijayo waelewe, wanaangalia mambo ya watu wengine.
Wengine.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naangalia mambo ya watu wengine kwa sababu tunataka sote tufurahi mbinguni. Bwana asifiwe. Unajua ukifika mbinguni mwingine atakuona sema njoo. Njoo, ulinisaidia kwenda mbinguni. Ah, nilikusaidiaje na mimi sikuwa mhubiri? Akasema hapana. Ile uniform tu yenye ulivaa ile siku ilinifanya nikakuja kwa Yesu. Na vile ulikuwa unatoa kanisa, nilikufa. Bwana asifiwe. Nikakuja kwa Yesu. Bwana asifiwe. Na hiyo taji inaongezeka. Sema amina.
Amen.
Taji inafanya nini? Inaongezeka ile. Soma. Aha.
Tunaendelea.
Tunaendelea ile. Soma.
Samahani, 5.
Soma tano.
Iweni na nia hiyo hiyo
Iwe na nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Soma aya 6 ya 5 ni Aha.
ambayo yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu,
Alikuwa yu namna ya Mungu, lakini ya kufanya nini?
hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Ni kitu ya kufanya nini?
ya kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Bali alifanya nini? Soma. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa. Yeye aliyekuwa Mungu akashuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe ili kwamba tuinue watu kwa Kristo lazima tushuke. Ambia mwenzako lazima tushuke. Hakuna otherwise. Lazima tufanye nini wapendwa? Tujione kama si kitu, ili Yesu ainue watu wake kwake katika jina la Yesu. Wanakwaya wanapokuja kwa wimbo, ningependa niulize, je, ni jambo gani ambalo ninafaa kufanya ili mwingine ajue Yesu? What can I do to make someone know Christ? Unataka kurudi kwa Yesu lakini haujabatizwa. Unataka kurudi kwa Kristo. Mchana huu ninakupa fursa ya kuja kwa Kristo. Mchana huu ninakupa fursa ya kuja kwa Kristo. Na wale ambao walijitoa na kuombea tu, endelea kujitoa, lakini wewe unataka kujiungana pamoja nao. Sema na mimi pia ninajitoa kwa Yesu. Ninarudi nyumbani kwa sababu Yesu ameniahidi ataniinua katika hali niliyo nayo, atanifanya kuwa mkuu hata katika hali yangu. Wale walionijitoa nimeona leo, simama tu kuje. Na wewe ambao unajiunga nao, tembea na wewe kuje. Kila mtu asimame, by the way, kila mtu asimame. Wanakwaya wataimba tukiwa tumesimama. Kwa wataimba tukiwa tumesimama. Wewe ambao ulijitoa.